Heri ya Krismasi ndugu zangu wa Tanzania pamoja na wanamwanza wenzangu. Jina langu ninaitwa Askofu Charles Sekelwa ambaye ni askofu wa makanisa ya Charismatic Episcopal Church. Makao yake makuu yako kule Nyakato Mwanza. Lakini pia kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa umoja wetu wa makanisa katika jiji hili la Mwanza. Na nashukuru sana Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuwa na ushirika na wenzangu, maaskofu, Wakristo, wachungaji katika jiji letu la Mwanza. Majira haya Wakristo wote duniani tukiwemo na sisi wana Mwanza na taifa lote la Tanzania tunasherehekea Christmas. Christmas ni moja ya sherehe muhimu sana, ibada muhimu sana katika maisha ya kila mtu anayeitwa Mkristo. Unavyoionea thamani Pasaka ndivyo Christmas ilivyo na thamani, kwa sababu kazi ya ukombozi inaanzia katika kuzaliwa kwa Yesu, lakini gharama inalipwa pale Kalvari kwa kifo cha Mwokozi wetu Yesu. Lakini ni vizuri kufikiria baadhi ya mambo machache tunapofikiria swala hili zima la Christmas. Labda tuangalie mwanzo wa Christmas ulianzia wapi, lakini pia sababu za kuwepo hii sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu ni nini na umuhimu wake ni nini. Mambo haya matatu yanaweza kutusaidia sana angalau tunaposherehekea siku hizi za Christmas tuelewe mwanzo wa Christmas ni nini. Mwanzo wa Christmas ni wazo ambalo lilitoka kwa Mungu mwenyewe baada ya anguko la binadamu katika kitabu kile cha Mwanzo. Wakristo wote tunafahamu ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana, lakini sana aliweka thamani kubwa katika maisha ya binadamu. Lakini pia maandiko yanasema ya kwamba baadaye lilitokea anguko ambalo lilisababishwa na adui yetu Shetani. Aliwadanganya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, mahusiano yetu na Mungu yakawa yameharibika. Kwa hiyo badala ya kuwa marafiki na watoto wa Mungu, tukaanza kuhesabiwa kwamba ni waasi, ni watu ambao tunakuwa kinyume na mapenzi na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo anguko lilipoingia, mahusiano ya binadamu na Mungu yalitoweka. Kitabu cha Mwanzo kinasimulia habari hizo. Sasa Mungu kwa mapenzi yake kwa wanadamu aliona kwamba ni vyema sana afanye kitu ambacho kitarudisha uhusiano wake na watu aliowaumba, na ndipo pale alipoamua kumtuma mwanawe pekee Yesu Kristo. Nabii Isaya anasimulia ya kwamba yeye amezaliwa kwa ajili yetu, ni mfalme wa amani, ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo wazo la Christmas lilitokea katika anguko na suluhu ya Mungu kwa kuwahurumia watu ambao aliwaumba. Ndio maana katika kitabu cha Isaya Mungu alianzisha wazo la kumleta mwakilishi ambaye atafanya kazi ya ukombozi, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Zamani pale katika Agano la Kale, wasomaji wa Biblia mnafahamu ya kwamba ukombozi ulikuwa unapatikana kwa njia ya dhabihu, ambapo mtu ametenda dhambi na ndipo kondoo angeweza kuchinjwa, dhabihu ingetengenezwa, makosa ya mtu yangesamehewa. Lakini dhabihu za aina hiyo zilikuwa zikijirudia mara kwa mara. Mungu katika hekima na busara yake aliamua kutoa kitu cha thamani kiwe dhabihu, ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, mwanaye wa pekee. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa ikawa sasa ni sababu ya ukombozi wa binadamu. Na ndio utaona ya kwamba katika kuzaliwa kwa Yesu, tunaposema Christmas, alichagua azaliwe katika mazingira ya kawaida. Kama Yesu angekuja kama mtu mzima kabisa kama jinsi alivyo, nadhani wengi wetu tusingeweza kumwamini, tungeona kama vile ni jitu, kama ni jini vile. Lakini Mungu alichagua njia ya kawaida ambayo ingelimechi na akili za wanadamu. Akamchagua Bikira Mariamu, binti aliyekuwa amejitunza vizuri, akawekeza kitu cha thamani sana kwa mama huyu, kwa binti huyu ambaye alikuwa amejiheshimu, na mkombozi wetu akazaliwa. Kwa hiyo Christmas inaanzia hapo, kumbukumbu la kuzaliwa kwa Mwokozi, lakini wazo linaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo kurekebisha anguko ambalo lilikuwa limetokea kati ya binadamu, Mungu aliyewaumba na Mungu wao. Sasa umuhimu wa Christmas ni nini? Nadhani ndugu zangu watazamaji, mpaka hapo mnaweza kuelewa kwa nini tunasherehekea Christmas, chimbuko lake ni nini na sababu yake ilikuwa ni nini. Lakini jambo la msingi sana tunaposherehekea Christmas, ni vizuri sana kufikiria umuhimu wa Christmas ni nini. Maana watu wengi wamesherehekea Christmas, imebadilika sana katika miaka ya hivi karibuni. Imekuwa ni sherehe ambayo mtu anajiandaa kwa nguvu zake zote, kwa kununua mavazi, kwa kuandaa sherehe, kwa kujiandaa kwa aina mbalimbali, kufurahisha mwili zaidi kuliko kuisubmit ile roho kwa Mungu kwa heshima ya jambo lenyewe la Christmas. Sisemi ya kwamba ni vibaya kuwa na sherehe zetu nyumbani kama tunavyojiandaa hata leo hivi, ni vizuri, lakini lazima tuelewe umuhimu wa Christmas ni nini. Ni tendo la Mungu la kuleta ukombozi kwa binadamu, ukombozi wa roho yake. Kwa hiyo ninawashauri Wakristo wenzangu, Kwamba ni vizuri sana tunaposherehekea Christmas tuelewe ya kwamba sababu ya Christmas ni zawadi ya ukombozi kwa binadamu unaohusu roho yake. Tukijipamba katika miili yetu kwa kuvaa nguo nzuri, viatu vizuri, tupambe watoto wetu, tusherekee chakula kizuri, lakini tusisahau ya kwamba umuhimu wa Christmas unahusiana na roho ya mtu binafsi. Kwa hiyo ninawaiteni ndugu zangu sana ya kwamba tunaposherehekea Christmas tuone ya kwamba ni dhabihu ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu atupe neema katika majira ya Christmas, tuepuke mambo maovu. Maana ni kitu cha kushangaza kidogo kama kwamba tunasherehekea Christmas, mtu anaweza akaishi maisha mabaya kiasi ambacho yanaondoa ile maana ya Christmas. Labda mtu analewa kiasi anagongwa gari, wakati mwingine mtu anapigana na mwenzake kwa sababu eti anasherehekea Christmas, au inakuwa vurugu ya kukuingiza mpaka kwenye madeni kwa sababu unaandaa sherehe za Christmas. Sidhani kama mambo ya namna hiyo yanafurahisha moyo wa Mungu. Tusherekee kila mtu kwa uwezo wake, lakini zaidi tupime mioyo yetu na kuwa na mioyo ya shukurani kwa Mungu kwamba Mungu asante kwa kutuletea Mwokozi. Tupime maisha yetu, tutubu dhambi zetu, tujitakase, tuwe na suluhu na ndugu zetu na tuwe na amani na kila mmoja na mwenzake. Na mimi ningeweka jambo la nyongeza tunaposherehekea Christmas ya mwaka huu 2014. Nchi yetu inaingia katika kipindi cha uchaguzi mwaka kesho mapema. Mimi ningewaomba Wakristo wenzangu wote kwa madhehebu, kila mtu kwa madhehebu yake na kwa utamaduni wake, tukumbuke kuiombea nchi yetu katika majira haya ya Christmas, ili mwaka kesho Mungu atujalie kuwa na viongozi wazuri, tufanye uchaguzi wetu kwa utulivu, na Mungu atuongoze kuwa na hekima na kiongozi ambaye atachukua nafasi ya Mheshimiwa Rais tuliye naye sasa, Jakaya Mrisho Kikwete, mtu ambaye yuko kwenye mioyo ya watu na mtu mwenye mapenzi na nchi hii na mtu ambaye atawaongoza Watanzania katika njia ya haki na kuziangalia jamii za aina zote, jamii za maskini, watu ambao wana ulemavu, watu wenye shida. Maana ukipata kiongozi ambaye hawezi kuangalia maslahi ya watu wasio na uwezo, ni matatizo makubwa, unaingia katika ubepari wa kutisha au udikteta wa kutisha. Kwa hiyo maombi yangu kwenu Wakristo wenzangu ni kwamba Christmas hii tufanye ni tukio la maombi. Ukijiombea familia yako na kanisa lako, likumbuke pia taifa letu. Basi ninaomba sana Bwana Mungu awabarikini sana. Tunaposherehekea Christmas hii, tukumbuke kuombeana sisi kwa sisi, na Mungu atujalie pia kuwa na amani. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa nitumie pia nafasi hii kuwahimiza sana Wakristo wenzangu wa madhehebu yote ya kwamba ni vizuri sana tujenge tabia ya kuheshimiana. Majira haya ya Christmas tuombeane sisi kwa sisi, maana Yesu aliombea wanafunzi wake, ni vizuri kuombeana sisi kwa sisi. Mimi ni mtu wa kanisa la CCT, lakini ni muombee mtu wa kanisa la Pentecost. Mtu wa Pentecost amwombee MRC, MRC amwombee AICT, kwa sababu sisi wote ni mwili wa Kristo. Na kusudi la kuzaliwa kwa Yesu katika kipindi hiki cha majira ya Christmas ni kuleta umoja katikati ya watu wake bila kujali madhehebu yao. Kwa hiyo niwatakie sana tena kwa mara nyingine heri ya Christmas. Mungu Roho Mtakatifu aseme na mioyo yetu, aseme na moyo wangu pia, tusherehekee kwa amani, tuiombee nchi yetu. Ninaamini kabisa ya kwamba kanisa likisimama kwenye zamu yake, nchi hii ya Tanzania itaendelea kuwa kisiwa cha amani kama ambavyo tumelelewa na wazazi wetu na watangulizi wetu waliopigania uhuru katika nchi hii. Basi kwa maneno haya machache, naomba niwaombee baraka za Mungu nikiwatakia heri ya Krismasi na amani ya Mungu tele katika majira haya. Shalom and peace. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu umetupa neema tena ya kusherehekea Christmas ya mwaka huu. Kuna ndugu zetu wengi sana ambao wameshindwa kuifikia siku hii ya leo. Wengine wameitwa mbele ya haki, wengine wako vitandani, wengine wana masumbufu ya aina mbalimbali, lakini Mungu umetuhurumia, wakina baba na wakina mama tulio hai, umetuacha tuone siku hii muhimu. Tusaidie kutafakari imani ya Krismasi, na Mungu tutoe mioyo yetu kama dhabihu mbele yako, na njia hiyo itatusaidia kuwa na amani sisi na makanisa yetu na familia zetu na taifa letu la Tanzania. Nimeomba hivi nikikushukuru Mungu wetu kwa umenisikia kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.